Bana, karibu Ushuani Media. Kama kawa kama dawa, tuko katika ofisi za Ushuani Media ambapo kama nilivyoelekezaga kwamba mkiona mic ya Ushuani Media imeonekana kwenye kideo cha Ushuani Media, basi jua kwamba kuna jambo zuri ambalo linaenda kuja mbele ya nyuso zenu. Bana, kubwa zaidi ni kwamba sisi tunazungumzia haswa upande wa entertainment. Huwa mara nyingi sana ukiona microphone iko kitaa, basi jua entertainment ipo karibu yako. Basi nikukumbushe tu kwamba leo tuko na mwanetu ambaye tuko naye leo kwenye kipaza, lakini kwenye kideo cha Ushuani Media, ambapo leo tutaenda kupiga naye story mbalimbali kuhusiana na maisha yake, lakini na vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi. Uongo, nje ya nchi sawa tu.
Yes.
Yes, sasa nikaona huyu jamaa nimsogeze hapa tupige naye story. Huyu jamaa ana vitu gani vya kuongea? Chili hapo. Alafu hakikisha una like, una comment, una subscribe na kuhakikisha unapata kideo kila siku kipya kutokana na vile ambavyo utakuwa umefanya kwenye kideo chako kwenye simu yako hapo. Bonyeza alama nyekundu hapo chini ili kuhakikisha una subscribe, lakini una comment ili wako unapata video kwa uwepesi zaidi. Huyu mwanetu bwana tuko naye hapa leo atajitambulisha yeye ni nani, lakini anafanya shughuli gani na huwa kawaida anafanya kwa muda gani na ni kitu gani ambacho kimempelekea mpaka akafanya na ameanza lini. Kubwa zaidi ni kwamba nataka nikutambulishe kwa ufupi tu kwamba mimi naitwa DJ Mwasa na ni Ushuani Media, lakini mwanetu hapa kazi yake ni Mr Drama, au sio bana? Anagonga sana drums huyu jamaa. Siku mbili tuko naye hapa mkoani Rukwa, nikaona nimsogeze pia Watanzania wamfahamu zaidi. Huyu mwanetu nataka sisi bwana siku moja ufike hapa Ushuani Media. Tupange drums humu ndani siku hiyo.
Yeah, inawezekana.
Noma sana bana. Nyuma ya kamera anaitwa Bongo Nyumbani aka Brother my man from another mother. I'm Flay. Anasababisha kidogo kinang'aa kinoma noma. Yes, bwana, jitambulishe watazamaji wa kufahamu. Tuna dakika 15 tu za kukaa sisi hapa kwenye meza ya Ushuani.
Yeah.
Karibu, unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa majina yangu naitwa Jasiri Kasanga, lakini kwa jina la sanaa naitwa Jassy Drama. Hilo ndo jina ambalo watu wengi wamekuwa wakinifahamu kwa jina ya Jassy Drama.
Jasi Drama.
Kwa kazi zangu ni kama ulivyoelekeza, mi ni musician, nafanya drums. Ya, nafanya drums kwa namna zote, nafanya drums ya live performance ambayo ni naweza nikasema kwenye live bendi, unaona.
Okay.
Nafanya pia kwenye gospel, unaona, lakini pia nafanya drums DJ ambayo kwa sasa hivi ndo imefanya sana nikatambulika.
Okay.
Ya.
Tuanze kabisa mwanzoni kabisa mwa kazi yako ya kupiga drums. Kitu ambacho nataka nifahamu, umeanza lini na ilikuwaje? Yani ulienda kusomea au ndo ile ilikuwepo nyumbani drums ukawa unajifunzia nyumbani au kuna anko wako na nini? Nataka utueleze kidogo hapo maisha ya drums yalianzia vipi mpaka hapa tulipofikia sasa hivi.
Kiufupi, kabla ya kuanza kupiga drums mimi nilikuwa pia na idea ya mziki. Kwa mimi nimeanza kuwa na idea ya mziki tangu mdogo. Ya, nilikuwa na idea ya mziki kanisani, nilikuwa naimba kanisani tangu niko na miaka 13 nadhani. So baada ya hapo nilipofikisha miaka 15 kwenda 16 nikapenda kuwa napiga mziki na ndo nikaanza hapo kujifunza. Baada ya hapo kwa nadhani kwenye miaka 16 ndo nianza kujifunza, lakini sikuchukua muda mrefu, sikujifunzia shule hapana. Pia kwa sababu ni kipaji tu cha mziki nilikuwa nacho. Nilivyokuwa naona watu wanapiga nikaadapt kile kitu, nikawa na mimi kinaniingia. Kwa hiyo kutoka kanisani.
Kutoka kanisani hapo.
Lakini pia mimi mamangu alikuwa ni mwalimu wa kwaya kanisani. Blaza yangu alikuwa ni mwalimu wa music. Kwa aliyeni inspire sana kujifunza mziki alikuwa ni blaza yangu ambaye namfuata. Baada ya hapo nilivyojifunza, nakumbuka miaka 16 hiyo hiyo, kwa sababu nilikuwa na idea kidogo. Nilianza kufanya kwenye bendi. Kuna bendi moja hivi ya reggae music ilikuwa inaniita pale sehemu wanakofanya mziki.
Iko wapi?
Ilikuwa iko Mbeya, kwa inaitwa The Cornerstone. Nimesema ilikuwa iko kwa sababu mwanzilishi ile bendi alishaga tangulia mbele zake.
Okay.
Ya, kwa pale ndo hivyo safari yangu ya mziki ikaanzia hapo. Nikiwa na miaka 16 ndo nilianza kujifunza kupiga drums.
Wakati unajifunza na ukawa na uhakika pia kwamba sasa hivi nimeiva, umewahi kufikiria kwamba bendi itakufikisha sehemu ukawa unapata hela?
Hapana, kwa sababu bendi kama bendi inakupa hela lakini haikupi Ile hela ambayo unaweza ukafanya vitu vikubwa. Najua. So nadhani ndo chanzo cha mimi kunifanya nitoke kwenye bendi. Yeah. Ila bendi kama bendi hapana. Ila kwa drums DJ ambayo naifanya hii inanifanya nakutana na watu wengi, watu wakubwa, na napata kupiga sehemu nyingi kubwa. Hii nadhani imenisogeza sehemu moja hivi kubwa.
Ambayo ni sana.
Yeah.
Mama yako alikuwa mwalimu wa kwaya, I mean, mpaka sasa hivi ni mwalimu wa kwaya au yupo kanisani?
Yupo kanisani mpaka sasa hivi, lakini kwa sababu umri ushaenda nadhani hayo mambo pia akawaachia watu wengine, lakini panapostahili yeye kuhusika anasaidia.
Okay, kutoka kwenye kwaya unapiga bendi za kwaya. Sasa hivi tunaona umefika mpaka club, unaburudisha na unafanya vizuri kabisa.
Yeah.
Upande wa mama yako ile analichukuliaje? Ikuletei shida au sawa?
Nadhani kipindi nasoma ilikuwa na mama alikuwa ha appreciate sana kwa sababu mimi nilikuwa nasoma ila mawazo mengi yalikuwa kwenye mziki.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi ilikuwa ni kazi rahisi sana kukataa kwenda shule leo ili niende nikapige mziki ili kwa kipindi hicho mama kuna namna alikuwa na doubt, lakini kwa sasa hivi yeye ndo namba moja ya watu ambao wanaongoza kuniombea kwenye kazi zangu na anapenda pia ninachokifanya. Yeah.
Safi sawa. Bwana, hongera sana. Unafanya kitu kikubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho nitamani nijue brother.
Shukrani.
Toka ujifunze kupiga drums, umewahi kufikiria kujifunza kwenye music humo humo? Kufikiria pengine kupiga piano, kinanda au gitaa, yani kwamba wewe sasa ujikite moja kwa moja upande huo?
Sasa kiukweli mimi napiga drums, napiga kinanda, napiga guitar, bass na naimba pia.
Aha. Safi kabisa.
Yeah, kwa sababu mi pia nimekuwa mwalimu wa praise team kanisani.
Okay.
Yeah, nimekuwa mwalimu wa music na nimefundisha mziki.
Okay.
Yeah, kwa na historia kidogo ambayo nikielezea naweza nikachukua muda, lakini kiufupi mimi kwenye swala la mziki ndo maisha yangu. Kwa hiyo kinanda napiga. Kuna kipindi nilikuwa naimba karaoke. Ya, kuna kipindi nilikuwa nafanya live band kinanda tu kama kinanda. Kuna bendi ya mkoa wa Songwe ilikuwa inaitwa Chizon.
Okay.
Chizoni pale nilikuwa napiga kinanda, nimepiga nao sana kinanda ile bendi. Kwa hiyo mimi napiga vyote, lakini naangalia pia kile kitu ambacho mimi nakipenda na kinachonisogeza sehemu kwa uharaka zaidi ambayo ndo drums. Ila kwa vitu vingine napiga na nimejifunzia kanisani na sehemu nyingine zote ambazo mimi zilikuwa zinanisupport kwenye hii kitu ninayoifanya.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Kwenye familia yenu kuna kijana wote mdogo wako akakako ambaye anajihusisha na hivi vitu?
Kakaangu pia nimesema alianzia kanisani, lakini kwa sasa hivi ni msanii anaitwa Abi Africa. Ukimsearch unamuona ana kazi kubwa kwa sababu alikuwa anatungia wasanii nyimbo na nini, lakini kwa mwaka huu nadhani naye ataachia kazi zake.
Okay.
Amechoka kutungia wasanii, kwa hiyo nadhani ataachia kazi zake pia.
Sawa.
Yeah.
Bwana, hongera sana.
Shukrani.
Kitu ambacho pia natamani nifahamu na watazamaji wafahamu Ushuani Media. Kutoka Mbeya mpaka Sumbawanga ni kitambo kidogo.
Yeah.
Na nataka nifahamu kwamba kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga au kwenda mkoa mwingine wowote, ni mkoa gani ambao ulisafiri distance kubwa mpaka ukasema da, yani nimefika hadi hapa, na haukuwahi kutegemea kwamba utakuja ufike kwa kazi ya muziki hasa drums?
Kwa kazi ya mziki. Nimezunguka kiukweli mikoa mingi kwa sababu mimi huwa sitoki Mbeya. Mimi huwa natoka sehemu ambapo kazi ya simu imenikuta nipo. Kama nimekuja Sumbawanga nimetoka Chunya.
Ulitokea Chunya ndo kaja Sumbawanga.
Ila nilitoka Chunya nikapumzika Mbeya siku moja ndo nikaja Sumbawanga.
Okay.
Kwa hiyo safari, urefu wa safari unategemeana nimetoka wapi kwenda wapi. Ila sehemu nyingi nimezunguka hasa kwa ukanda huu wa huku, au nimezunguka sehemu nyingi sana. Sehemu nyingi.
Okay. Basi tuzungumze kwamba pengine mkoa ambao uko unatamani ufike na bendi ikakufikisha au drums zikakufikisha, mkoa gani?
Mkoa ambao nilikuwa natamani kufika.
Kazi yako ya muziki ikakufikisha.
Kiukweli sikuwahi kuwa na mkoa ambao natamani kufika kwa sababu ya mziki, ila nilikuwa natamani mziki unifikishe mbali na nizunguke sehemu nyingi.
Okay.
Ila kwa mkoa ambao natamani kufika, mi labda niseme ni nje na Tanzania, natamani nifike mbali zaidi ya Tanzania. Ila kwa Tanzania
Kawaida tu.
Kawaida, mikoa yote tu ni sawa.
Una familia kwa maana umeoa?
Hapana, sijaoa, sina mke.
Okay.
Yeah.
Sasa mpenzi.
Bwana.
Oya, sikia hapo, hapo ndo tulikuwa tunasubiria hapo juu. Pagumu eh? Au unao? Unaye unao?
Bwana, sinao wala sinaye, ila nishakuwa naye. Nadhani kuna mambo mawili matatu. Unajua changamoto za mapenzi ni nyingi bana.
Oh, yeah.
So sometimes zimenifanya nikawa mwenyewe. Kwa sasa hivi niko mwenyewe kwa sababu niliyekuwa naye kuna namna tulizinguana, hakuwa vile mimi nilivyohitaji awe,
Kamweka pembeni.
nikaamua nikamweka pembeni, lakini tuzidi kuangalia kama nitapata mwingine
Tutoe nafasi.
au nitamrudia.
Jamani, sikilizeni, tutoe nafasi kwa mabinti kwamba jamani Mr. Drama hapa bana.
Ya, tunaweza nikasema tusitoe nafasi. Mapenzi bwana, mapenzi huwa yanakukutanisha na mtu sahihi bila wewe kutafuta.
Bila wewe kufahamu.
Kutafuta yani wewe tu utakuja, ila ukisema unatafuta ni uongo.
Uelewi hili wala ile.
Kama yupo yupo nitakutana naye tu. Ya, kwa mazingira yote, kwa hali yoyote ile.
Sawa sawa.
Ya.
Tubaki hapo kwenye mapenzi. Unaweza ukakaa muda gani bila kufanya mapenzi?
Brother, kama mtoto wa kiume.
Yani hapo ndo mtoto wa kiume sasa eh? Yani kwamba mimi yani siwezi kuvumilia kwa siku kadhaa. Eh?
Hilo swali sijui niseme nothing to comment. Ila kama mtoto wa kiume bana, wewe mwenyewe unaelewa bana. Mimi siwezi kuongea sana.
Mimi sielewi upande wako ndio.
Mtoto wa kiume bana, huwezi kukaa muda mrefu bila kufanya mapenzi.
Kama wiki hivi labda.
Kwa muda siwezi kuelezea, ila tu hauwezi kukaa muda mrefu. Kwa sababu hilo swali linaweza likaleta utata, unajua.
Ndio.
Ukisema mimi siwezi kukaa zaidi ya siku mbili kwa hiyo mwanangu, si unaelewa?
Haina noma. Bana, tuko na Mr. Drama, sio? Huyu jamaa ni mtata sana kwenye drums. Huyu jamaa bana ni kijana mdogo sana. Unajua zamani tulikuwa tunajua mtu ambaye anaweza kagonga drum, akapiga gitaa, kinanda, walikuwa ni wazee fulani hivi. Yaani unaona kabisa huyu ni mzee kweli, ni sehemu yake.
Sahihi.
Sasa hivi kuna vijana wadogo ambao ukiwaweka kwenye stage, upande wa drums, upande wa gitaa, upande wa kinanda, wanafanya vizuri sana. Huyu jamaa anafanya vizuri sana na aliyemleta hapa ni George toka King G bila shaka.
Ya, George ndo amenileta huko.
Ilikuwaje mpaka connection na George kwanza? Hebu tueleze kidogo.
George, kwa sababu nimeanza kuwa na connection naye mwaka jana. Hivi ilikuwa kwaje? Okay. Nadhani kuna DJ alikuwa anaitwa Dastam, alikuwa yuko pale.
Alikuwepo huko King G bar.
Yule ndo aliyenipa connection na George. Nadhani nikaja mwaka jana. George akanipenda, aka appreciate ninachokifanya. Yeah. Nikafanya naye kazi mwaka jana kwenye ule mwezi ulikuwa kama wa 10, sijui nimesahau ulikuwa ni mwezi wa ngapi. Baada ya hapo nikaendelea na mambo yangu. Alikuja kunitafuta tena lakini nilishindwa kufika kwa sababu nilikuwa tayari na ratiba zingine, nilikuwa niko sehemu nyingine tayari. Kwa nilipomaliza nikamcheki, akaniambia uje pia tena tufanye. Kwa hiyo George ndo sababu kubwa mimi kuwepo hapa.
Ya kuwepo Sumbawanga. Okay. Sawa sawa bwana, hongera sana, unakutana na mabosi wakubwa. Lakini kitu kingine ambacho nataka nifahamu, sasa hivi kanisa linakuhitaji ukafanye kazi nao.
Sawa.
Vipi imekaeje? Na upande umezungumza upande wa club, mixing DJ inafanya vizuri kabisa na kupata kipato. Kanisa linakuhitaji sasa hivi.
Sio kwa mfano, of course mimi kanisa linanihitaji nikafanye kazi, lakini kwa kanisani hatusemi kazi, tunasema huduma.
Huduma.
Naelewa maana huduma brother. Huduma bwana ni kitu ambacho unajitolea, ikibidi Mungu atakulipa.
Yeah.
Lakini kiukweli mimi kanisani huwa si base sana kwenye kazi, kanisani huwa na base kufanya ibada. Kwa sababu mimi ni Mkristo, nikienda kanisani na base kufanya ibada. Ya, kwa hiyo kusema kweli kwa kanisani kufanya hii kama kazi kwa sasa hivi ni ngumu. Ya, ila na kwa huku nje nafanya. Kwa kanisani hata wakiniita mimi nikiwaambia kanisani mnilipe milioni 2 kwa mwezi, bana, tutagombana na wachungaji, italeta shida.
Italeta shida. Okay.
Ya.
Anyway, sasa kitu ambacho nataka nifahamu pia, ulikuwa unapiga kanisani, sasa hivi ndo unazunguka kwenye maklabu.
Na kiimani kidogo anasema klabu ni dhambi na nini.
Ya, sahihi.
Haikukupa utata upande wa viongozi wako wa kanisani na kazi unayofanya sasa hivi?
Ilinipa utata na kuna wengine walinichukia na kuna wengine mpaka leo bado wakiniona wananiona kama ni mtu ambaye nimeasi. Unajua mambo yetu ya Kristo.
Eh.
Ya, lakini binafsi sio kwangu mimi tu, ili niongelee hata kwa wanamuziki wengine wanapitia changamoto hiyo sana, wanamuziki waliotoka kanisani. Hata kakaangu mimi kipindi ametoka kanisani alipitia hiyo changamoto sana.
Oh yeah.
Mpaka watu wengine walikuwa wanakaa tumuombee bwana, hayo ni mapepo, unajua. Lakini kwa binafsi yangu mimi nimepitia changamoto, lakini ambao wamenielewa walinielewa na ambao wanazidi kunielewa wananielewa, kwa sababu mimi ni kazi.
Nakuelewa.
Unaona, mimi nafanya mziki kama kazi, sifanyi mziki kama dhambi ambao wao wanawaza.
Huwa gharama zako unapanga kutokana na sehemu au ni gharama zako kwa siku unapanga kwamba siku moja ni kadhaa, siku ya pili ni kadhaa, au nikutaka kwa sababu nimeenda Chunya basi Chunya nitafanya juu, au nikienda Tukuyu nitashusha chini?
Mimi gharama zangu zinategemeana, kwanza nafanya na nani, pili yuko wapi, tatu ana vifaa au hana.
Ah, okay.
Yeah. Hivyo ndio vitu ambavyo huwa nazingatia kwa nafanya na nani, kama nafanya na baa, nafanya na msanii, nafanya na live band, kila sehemu kunakuwa na gharama zake.
Unazingatia. Ah, okay.
Yuko wapi? Huwezi ukanitoa Mbeya ukanipeleka Dar afu nikakutajia bei ambayo mimi naifanya nikitoka Mbeya kwenda Chunya, kwenda mikoa ya karibu.
Chunya, okay. Lazima iwe tofauti.
Lazima ipande. Alafu pia nimesema kama una vifaa au hauna, kuna sehemu nyingine utaenda unahitaji uende na drums zako na kila kitu cha kwako. Kwa hiyo lazima mimi nimfanyie gharama kwa sababu mimi nasafirisha vifaa na natumia vifaa ambavyo sio vya ofisi, ni vya kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ise hongera sana. Naomba sasa unitajie mafanikio yako, faida uliyoipata kulingana na kazi unayofanya sasa hivi.
Kiukweli faida ya kwanza niliyoipata ni kukutana na watu wengi na nimepata connection nyingi kupitia watu niliokutana nao.
Connection.
Unajua kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri ninavyozidi kupiga, mimi nikipiga King G nakutana na watu ambao wananisupport, watu wanapenda. Nikitoka hapa nikienda kwao nimejikuta nazidi kuongeza kazi nyingi kutokana na ikiwemo Ushuani Media, ni watu ambao wamenipokea na wameona wanastahili kunifanya mimi nikasogea sehemu fulani.
Wakiwemo Ushuani Media. Ndio. Oh yeah, oh yeah.
Lakini pia kitu kingine bana, nilikotoka mpaka hapa kwa sasa hivi sina shida shida ndogo ndogo.
Fresh, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda, yani hakuna kitu kingine chochote ambacho naweza nikasema naishi kwa taabu, naishi hapana. Sio Mungu, unajua nitakufuru Mungu. Kwa hiyo kutokana na kazi ninayofanya imeniongezea hali fulani hivi ya maisha yangu binafsi.
Ya maisha, mambo yanaenda safi.
Lakini pia kitu kingine kutokana na hii kazi naifanya imenipa jina.
Una jina kubwa.
Angalau sio jina kubwa, bado kwenye jina kubwa sijafika, lakini unajua jina pia linakuongezea wewe CV.
Oh yeah, oh yeah.
Ya, linakuongezea CV. Kwa hiyo kuna jina limeshanipa kwamba watu tayari wananitambua. Sio ile mara ya kwanza nilikuwa mtu akinitafuta mpaka aseme hebu naomba nipate komenti zako kutoka kwa watu niulizie, au labda kama una video nitumie. Lakini saizi mtu ananitafuta akiwa anajua kabisa Jassy ni nani na anafanya kitu fulani, kwa hiyo hivyo.
Anakutafuta mwenyewe. Bana, noma sana. Bana, sisi nadhani tuko dakika za mwisho kabisa kumaliza interview nzuri kabisa na ndugu yangu Jassy Drummer kutoka Mbeya City. Au sio? Kwani Mnyakyusa au nini wale?
Mimi ni Mnyamwezi ila mamangu ni Mnyakyusa.
Mnyamwezi. Ah, okay. Hatujazungumzia kuhusu baba.
Babangu mimi bana, babangu ni Mnyamwezi na kutokana na kazi ninayofanya babangu pia ananisupport.
Okay.
Ana changamoto. Mimi babangu anaga mambo mengi mengi kivile ya.
Umewahi kwenda sehemu klabu au sehemu ya bendi ukakuta wana drum zao, na katika kufanya kazi sawa bwana, ukakutana na zile drums hazifai katika matumizi ambayo, yani ile quality ambayo unaitaka. Ilikuwa wapi na ilikuwaje na ulichukua hatua gani?
Yeah, of course kuna utofauti kati ya drums ya kutumika kwa live band na drums ya kutumika kwa ajili ya drums DJ, ya DJ.
Ah, okay, kuna tofauti eh?
Kuna utofauti kwa Tanzania hapa mimi nilivyoona, kwa sababu live band nyingi waga vyombo vyao si quality sana.
Okay.
Yani si quality sana.
Na drums DJ inahitaji chombo ambacho ni quality. Na ikibidi kinakuwa na percussions nyingi sana. Yaani kwa ajili ya kuleta ladha kwenye ule mziki. Ila mara nyingi kwa drums ambazo zinatumika kwa ajili ya live band, labda niseme ni kwa mfumo ambao wao wamejiwekea, ila kwa nchi za wenzetu drums inaweza ikatumika ile ile. Ila nimewahi kutana na hiyo changamoto, unaweza kukutana na drums na mic mbili afu ukumbi ni mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima utumie nguvu nyingi ambayo lazima utawahi kuchoka mapema. Umeona, hiyo changamoto nishawahi kuexperience.
Okay. Ilikuwaje sasa? Ulichukua hatua gani? Ndio.
Kuna sehemu moja hivi nilienda bana, niliongea nao vizuri, asi tuna vyombo huko, usije na ngoma zako wala nini, sisi tuna vyombo. Fresh bana, nikaenda, lakini nilipoenda nikakuta kile chombo kina changamoto, afu ilikuwa ni event kubwa. Mimi kufanya kazi kwenye chombo chenye changamoto na haribu jina langu.
Yeah.
Kwa hata kama wananisikia hapa, naombeni tu mnisamee kwa sababu maamuzi niliyochukua ni kuondoka.
Kufanya kazi baba.
Sikufanya kazi. Kufanya kazi kwa sababu kwa jinsi nilivyoongea nao bana, mimi nina chombo naweza nikaja nacho au sije nacho, gharama zitakuwa nyingi. Lakini nafika pale unakuta ngozi zile za drums zimechanika, drums na mic mbili.
Zimechanika.
So hata nikifanya pale mtu hawezi akakipokea kile kitu vizuri. Kwa hiyo nilichokifanya bana, mimi nikatoka nikaenda guest pale nilipokuwa nimefikia, nikachukua begi nikaondoka.
Kaondoka zako.
Nikaondoka, na ilikuwa ni event, walipiga simu nyingi sana wale jamaa, lakini sameane ni hali ya kazi.
Ni mikoa mingi umetembea, mikoa mingi umetembea ikiwemo na mkoa wa Rukwa, nikizungumzia Sumbawanga. Ni mkoa gani ambao hujikusahau vibe lao? Yaani mapokezi walivyokupokea na vibe la pale ndani.
Kuna tofauti kati ya mapokezi na vibe.
Tuanzie kwenye mapokezi.
Mapokezi.
Kwa gani ukasema nilipokelewa kifalme?
Mkoa niliopokelewa kifalme ni sehemu kama ngapi hivi, lakini ambayo ilizidi sana. Bwana, Tunduma ilizidi bwana.
Tunduma ilizidi.
Tunduma ilizidi. Tunduma nilipokelewa vizuri sana, nilipenda nilivyopokelewa.
Okay.
Nilipenda. Lakini hata Sumbawanga pia, Sumbawanga nimepokelewa vizuri. Unajua kupokelewa vizuri sio tu bosi kuja na magari pale kukupokea kwingine.
Yeah.
Kupokelewa vizuri pia ni pamoja na kuonyesha upendo, kuonyesha support kwenye kile unachokifanya, na watu ambao unawafanyia kile unachokiperform pale mbele wanakipokeaje.
Oh yeah.
Of course pia Sumbawanga siwezi kuiacha.
Tunduma, Sumbawanga.
Pia kuna kwa sehemu yenye vibe pia kuna sehemu pia Chunya.
Vibe.
Kuna vibe fulani unajua kuna sehemu pia ukipata vibe, ukifanya kitu ambacho watu wanakipokea na wanakuwa na vibe, wewe pia unazidi unapata munkali zaidi ya kufanya kazi.
Pata munkali ya kufanya kazi. Yeah. Umewahi kufanya DJs?
DJ hapana. Labda kwa sababu kuna kipindi niliajiriwa nilikuwa nagusagusa tu najifunza, ila mimi siwezi kufanya DJs hata nikifundisha.
Okay. Nimeuliza hivyo kwa kutokana na ile battle yako na DJ, yani jinsi mnavyofanya kazi unaendana nao sana. Kwa hiyo nikaa najiuliza maswali, huyu jamaa amewahi kufanya DJs labda zile tempo za nyimbo.
Yaani mi of course DJ naifahamu na naweza kuifanya, lakini sio kitu changu.
Okay.
Na kwa sababu mimi nakutana na ma DJ, nashinda na ma DJ, nashinda na kwa hiyo nafanya DJ nafanya na naweza na naelewa. Kwa hata DJ akifanya chochote ambacho mimi naona kipo tofauti naelewa. Na kitu fulani kafanya kipo sawa.
Okay. Bwana, tumalize, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia haswa katika mitandao yako ya kijamii na sehemu tofauti tofauti?
Bana, kitu cha kwanza wazidi kunipa support, na support yenyewe ni wazidi kunifuatilia. Ona pia wazidi kutoa mchango wowote ule pale wa kunifanya mimi nikasonga mbele, aidha kwa kunitia moyo au aidha kwa kunipa kazi whatever. Ila mimi ninachowaambia mashabiki zangu wazidi kunipenda, wazidi kunipa imani, one day nitawaangusha.
Sawa sawa. Tumemaliza mashabiki. Neno moja kwa bi mkubwa, mama yako nyumbani anakutazama sasa hivi.
Bibi mkubwa nampenda na nampenda sana.
Okay.
Hilo tu ndo akae akijua. Pia azidi kuniombea.
Sawa sawa. Tumalize sasa. Kuna mwanamke ambaye sasa hivi anatamani Jassy awe naye. Neno moja kwake.
Azidi kusubiri.
Hauna malengo kabisa brother. Yupo sasa, yupo tayari hata sasa hivi.
Azidi kusubiri.
Azidi tu kusubiri, azidi kukaa.
One day yes.
Bwana, mimi of course mahusiano kwa sasa hivi
Yeah. Okay. Nimeshakuelewa brother. Unatumia majina gani kupitia mitandao yako ya kijamii?
Jassy Drummer.
TikTok.
JASSYDRUMMER.
Kote TikTok, Instagram, Facebook.
Kote kote.
Just Jassy Drummer.
Drama.
Bana, kama uko live sasa hivi unaweza ukaingia hapo Jassy Drummer utamuona kazi yake inavyofanyika. Lakini kubwa zaidi pia unaweza ukaingia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ya sehemu ambazo anatembelea. Kwa hapa Sumbawanga nikizungumzia pengine King G, unaweza ukaingia pale ukatazama kile ambacho anakifanya Jassy Drummer. Mimi nilikuwa napiga naye story chache tu kuhusiana na kazi anayofanya, lakini pia malengo yake, faida na lakini pia na zile changamoto ambazo anakutana nazo. Ni kijana mdogo ambaye anafanya kazi kwa ukubwa sana. Sasa huyu jamaa siku akifika miaka 60 sijui tutakuwa tunamuonea wapi, umbali gani, eh?
Miaka 60 nitakuwa sifanyi kazi.
Unakuwa unagonga brother, mbona unajikatia tamaa?
Hapana, hiyo miaka nitakuwa nakaa ndani na kisha nimekula nimelala.
Bwana, karibu sana Ushuani Media. Huwa tunafanya vitu kama hivi tofauti tofauti, haswa kama kuna mtu wa entertainment amekuja, mtu anafanya vizuri mbali na entertainment, sisi tutakuwa tunamuita hapa tunapiga naye story. Lakini Jassy hajaja mwenyewe, kimemleta kipikipiki cha Ushuani Media, kimemdondosha mpaka Ushuani Media na kuhakikisha kinatuletea vitu vyenye faida kutoka kwa Jassy. Kipikipiki kinaendelea kuzoa wengine na kuwaleta hapa. Mbali na kuwazoa, kipikipiki kinakuja mpaka mtaani kwako. Big shout out sana kwa Ushuani Media, wamesababisha mchongo mzima wa kumleta Jassy pia kupiga naye story. Big shout out kwa mwanangu kabisa aliyesimamia video.
Lakini
Lakini
na neno langu la mwisho, nataka ni washukuru wadhamini wangu. Wa kwanza akiwa ni Bongo Nyumbani Innovation, na wa pili ni Ushuani Media.
oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nawashukuru sana sana kwa support na kwa kuniamini.
Oh yeah. Bwana, asante sana mwanangu kwa heshima. Noma sana. Nyuma kama inaitwa Bongo Nyumbani aka Amflay. Mimi naitwa DJ Mwasa. Niko na mwanangu Jassy. Yes, bana, niko na blaza hapa ambaye anafahamika kwa jina la David Wedding. Huyu ni mtaalamu wa kuchomelea, kwa maana ya kwamba unahitaji madirisha ya grill mazuri na yenye urembo na muonekano mzuri, unahitaji mageti mazuri na yenye urembo lakini pia na muonekano mzuri, unahitaji kitanda saizi yote kuanzia 4 mpaka 6 kwa 6 na chenye muonekano mzuri chenye kuvutia, unahitaji jiko la kuchomea nyama kwa ajili ya biashara, lakini nyumbani kwako. Yupo jamaa anaitwa David Wedding ambaye ni mtaalamu wa kuchomelea. Lakini pia huyu jamaa anapatikana ndani ya Sumbawanga karibu kabisa na benki ya NBC pale, lakini ng'ambo yake. Huyu jamaa kupitia mitandao yake ya kijamii anafahamika kama David Alphonse pale Instagram, lakini pale Facebook anafahamika kama David Alphonse. Unaweza ukaangalia kazi zake jinsi anavyofanya, lakini pia unaweza ukachagua ni kitu gani unahitaji kupitia picha ambazo anaweka katika mitandao yake. Lakini kama pia unahitaji mawasiliano nao, unaweza ukamcheki kupitia namba 0752 23 80 73. Anaitwa David Wedding kutoka Sumbawanga karibu na mitaa ya NBC Bank. Lakini pia unaruhusiwa kuwekeza, kwa maana kwamba ukiwa na hela ndogo unaweza ukaanza kulipa kidogo kidogo ikiwa kazi inaendelea kufanyika.